Kulikuwa na kizaazaa mapema hii leo, mtazamaji, katika kikao baina ya tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC na kamati ya haki na sheria ya bunge baada ya mwenyekiti wa IEBC Isaack Hassan na maafisa wenzake kutoka kikaoni baada ya wao kulazimishwa kula kiapo kabla ya kupeana matokeo rasmi ya uchaguzi mkuu wa Machi tarehe 4. IEBC imedai kuwa pendekezo hilo la kula kiapo ni kinyume cha sheria. Hata hivyo, kama Mashirima Kapombe anavyoelezea, matokeo yalisalimishwa kwa kikao hicho cha bunge na mkutano kuahirishwa hadi siku ya Jumanne wiki ijayo.
Ni kikao kilichotarajiwa kuchukua muda mfupi tume ya IEBC kuwasilisha matokeo yake rasmi ya uchaguzi mkuu wa Machi tarehe 4. Lakini kwanza kamati hii ya bunge ikataka mwenyekiti wa IEBC Isaack Hassan na makamishna wake wale kiapo kabla ya kuwasilisha ripoti yao.
I see you addressed your hand.
Ndipo hapo mkoko ukaalika maua.
From the way they've been dilly-dallying, the laxity of giving info, I humbly request that the IEBC must be under oath before they submit.
We have never been told to take an oath, except when we came for vetting. So I don't think, Mr. Chairman, that is something which we should do now.
Hassan alisema kuwa agizo la kula kiapo kabla ya kusalimisha matokeo hayo lilikuwa kinyume cha sheria. Lakini kamati ya bunge kuhusu haki na sheria ilisimama kidete kuwa kiapo lazima kiliwe kuhakikisha kuwa IEBC haina lolote la kuficha.
I have circulated the document.
Point of order, Chair. Chair, point of order.
There's nothing which is out of, you cannot, there's no point of order against the chair.
Okay, point of information, Chair. Article 125(1) says it's not just evidence, it's also for providing information.
Other commissions have appeared before this committee. None of them were requested to take an oath of office.
Mvutano huo uliishia na makamishna wa IEBC kuondoka kikaoni kujadili agizo lililotolewa na kamati. Wanahabari pia walifukuzwa kikaoni na IEBC ilirejea baadaye, lakini hakuna cha maana kilichofanyika.
Radio station for the gentleman seated.